Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tunaendeleza tena mwendelezo wa darsa zetu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninakuletea dua mujarrab, dua ambayo aliomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na dua hii utaiomba baada al-intihai min salati duha, baada ya kumaliza kuswali swala ya dhuha. Swala ya dhuha ni swala ambayo ni maarufu, inaswaliwa nyakati za asubuhi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa baada ya kuimaliza swala hii ya dhuha alikuwa anaomba hii dua ambayo nitakuelekeza hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Dua hii ni dua ambayo kama utaiomba baada ya kuswali dhuha, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe kwa yale uliyoyafanya miongoni mwa makosa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubariki kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kana nabii sallallahu alayhi wasallama baada intihai min salati duha, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimaliza kusali swala ya duha, yaqul, akiwa ana yaqul hadha dua, alikuwa akiomba dua hii: Allahumma ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ni dua fupi sana. Allahumma ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, mi'ata mara, mara 100. Dua hii utaisoma mara 100. Basi wallahi, hata kama ulikuwa na madhambi mengi kiasi gani, hata kama madhambi yako yalikuwa ni mengi kama povu la bahari, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Kuwa na kawaida ama dumu katika mtindo huu wa kuisoma hii dua baada ya swala ya dhuha, yale uliyoyafanya miongoni mwa makosa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Hii ni dua ambayo mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitumia baada tu ya kumaliza salati dhuha, na anaomba hii dua mara 100. Ichukue hiyo mpendo mtazamaji, na tusisahau kushare na wengine nao waweze kupata fawaida hizi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimbabi mandala alal khairi kafailihi, tutakuwa tumetoa sadaka na sisi tupata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.